Siku ya leo. Vile vile nimependa uwepo wako rafiki yangu Gabriel. Piga makofi kwa Gabriel.
Asante sana ndugu yangu Lameck kwa kunikaribisha katika shughuli yako. Na wageni waalikwa kibao wamejaa kwa ajili ya kuja kushuhudia sherehe hii. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema shukrani za dhati ziende kwenu.
Eh, ndio mbona kutokea.
Ni bora hata nilipokuona leo. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana kwa nilipokuona kule. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Kiukweli nimetokea kukupenda. Nahitaji nikuoe.
Kwa hiyo hicho ndicho ulichonisimamishia muda wote na kunieleza upuuzi wako?
Hamna. Hicho pia cha muhimu, lakini pia nilikuwa nataka nichukue mboga hapo ili kwenda kupika pika, lakini iko pia cha muhimu. Kweli inamaanisha nataka nikuoe. Hata leo nahitaji nikuoe.
We, tena ishia hapo hapo. Alafu kingine, usijaribu kupoteza muda wako kunifuatilia mimi. Sawa? Anakuambia mimi nina shida ndoa na. Alafu kingine, tambua mimi ni mchumba wa mtu. Upo eh?
Subiri basi ngoja nikwambie. Sawa. Nimekwambia pia nahitaji kuchukua mboga. Au kama una haraka sana.
Ah, kwa hiyo.
Usije.
Nini? Hebu niache. Una shida gani kwani wewe? Ha? Naona una cha kuongea kibwa, sawa? Usinipotezee muda. Unajua nini Mike? Kuna mtu anapenda kunifuatilia. Tena ananisumbua. Na lengo lake ni kuvuruga penzi letu.
Usijali mama, sawa? Akili kwenye kichwa.
Usimfikirie wala kumwaza. Unaweza ukaja kupata mgonjwa bure.
Sawa. Nakupenda sana. Na sipo tayari kukupoteza kwa uzembe unaozoeleka.
Nami pia mpenzi wangu. Hebu tulale, si unajua muda umesha kuisha.
Ha? Wewe umerudi saa ngapi mpaka kuja kulala hapa? Wewe. Jamani. Halo. Hebu amka bwana. He? Mimi najua bado uko huko kwenye biashara, hata sina habari. Hebu kwanza amka unieleze. Haya, za huko utokako.
Biashara leo ngumu. Yaani huwezi amini mafungu 17 yote nimekopesha mama. Hizo pesa yote iko nje.
Ili mradi tu tupate hata tonge kwa siku.
Hodi.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Mama, Natali amedondoka kule shuleni, hivyo mwalimu amemchukua na kumpeleka hospitali huku kama naelekea na kwa diwani.
Alikuwa anafanya nini mpaka akadondoka?
Alikuwa amekaa tu darasani, akaomba ruhusa anataka kwenda chooni. Ndio wakati anasimama kufika karibu ya mlango akadondoka na kupoteza fahamu.
Mama, huu si muda wa kuhoji maswali. Hebu twende hospitali.
We, unaenda sasa hivi hata nguo hujabadilisha. Nenda kabadilishe nguo tuondoke. Ah, mambo gani sasa ya jamani? Hebu twende kwanza.
Anafanya nini?
Anaamka kwa ghafla anaumwa.
Subiria. Dokta?
Naam.
Ah, wewe subiria kwanza nje.
Okay.
Mwalimu, niambie kwanza imekuwaje?
Yaani asubuhi kaniambia kichwa kinamuuma. Nikampa Panadol. Baada hapo akaendelea tu vizuri. Katoka mapumziko muda amecheza akawa tu vizuri. Ghafla tena akarudi, mwalimu kichwa kinaniuma. Nikamwambia njoo nikupe Panadol kwa ofisini. Nikamwambia niende chooni mwalimu. Nikaenda chooni.
Alivyoenda chooni,
Baada hapo ndo mtoto ananiuliza, mwalimu mtoto kaanguka. Tukakuta yuko chini pale. Ndio tumemleta hapa.
Dokta anasemaje?
Bado toka ameingia kwa hajatoka bado. Tunasubiri hapa.
Mwalimu, na vipi kuhusu kadi?
Kadi ishaandikishwa tayari.
Tayari eh?
Daktari atoke kwa ndani.
Habari.
Nzuri.
Mzazi wa nani? Natalia yuko wapi?
Ni mimi dokta.
Nifuate.
Ni mimi baba.
Karibu. Ngeni mama. Mama, nani kidogo? Afunge mlango vizuri. Karibuni.
Asante dokta.
Mama Natali, vipimo vinaonyesha kuwa Natali anasumbuliwa na mawe katika figo, hivyo anahitaji kufanyiwa operation haraka iwezekanavyo.
Yaani kila siku mimi tu. Likitoka janga hili linaingia janga hili. Jamani, kwani Wenzangu wanamuombaje Mungu na mimi namuombaje Mungu? Nitaingilia wapi mimi Sabrina? Ah.
Mama, usiseme hivyo. Kila kitu ni mtihani kutoka kwa Mungu. Kikubwa cha kuangalia ni kupambana ili kurudisha maisha ya Natalia tu.
Kweli kabisa binti yupo sahihi. Cha kufanya kwa kipindi chote hiki cha hali mbaya, atakuja hapa kuendelea na atakuja hospitali kuendelea na matibabu. Wakati nyie jichangeni 500,000 ili afanyiwe operation.
500,000?
Na hiyo ndio ponea yake.
Jamani, tunatoa wapi 500,000 jamani? Tunatoa wapi jamani usawa wenyewe huu? Saa nyingine tunakula mlo siku moja tu badala ya milo mitatu tunakula mlo mmoja.
Sawa mama, mnaweza kwenda.
Jamani, niingilie wapi?
Ila mimi niache niwahudumie wagonjwa wengine. Ila cha zaidi tu pambaneni kuhusu kitanda na matibabu ya hapa kwa siku shilingi 40,000 tu.
Kitanda Hapana.
Sawa dokta, tumekuelewa. Lamek. Mambo?
Fresh.
Safi, mzima?
Mzima.
Niambie.
Fresh.
Leo ndo unafika?
Hapa utakuja.
Watu wasaidiana, nimechoka tena.
Niambie.
Salama tu. Vipi huko mwenzangu? Una chochote ulichoambulia? Maana mimi nimejipiga piga. Nimepata shilingi 20,000 tu hii hapa.
Da. Kiukweli nzuri.
Salama.
Kiukweli siko tofauti na wewe. Hata mimi nimepata kiasi hicho hicho.
Usijali, nakupenda sana.
Hata mimi pia. Lakini
Naona yote ni changamoto katika maisha yetu. Kubwa na kukubaliana na hali halisi.
Tatizo najiona mzembe sana kupitia maisha ninayoishi, mpenzi wangu. Nashindwa kusimama imara kama mwanaume kamili. Mai, nina shida sana. Nina maisha magumu. Naomba usidharau kwa hicho ninachokitoa. Sawa?
Usiseme hivyo. Mimi ndo nimechagua kuishi na wewe na si vinginevyo. Twende wodini.